Halmashauri lazima tutazifuata, miongozo na miiko lazima ifuatwe, hakuna mbadala. Tutafuata kila kitu ambacho taratibu na kanuni zinatuelekeza. Kwenye upande wa mahusiano, mimi nadhani ndio jukumu ambalo nilikuwa nalifanya zaidi kabla sijaja hapa. Kwa hiyo machifu, mimi ni kijana wenu kabisa, mnapaswa muwe na namba zangu za simu muda wowote, ni shaurini, niambieni nini na nini tunatakiwa kufanya, na mimi nitawahusisha wenzangu, tutafanya kama ambavyo inatakiwa. Kwa hiyo anapotoka dada Elika, kwa sababu mlikuwa naye mko karibu, basi mimi naomba niwe karibu zaidi ya Elika, kwa sababu kule kwetu maeneo anayotoka sisi huwa tunaitwa Wasumbatale. Wasumbatale sasa ndio huwa anapewa hata kilichojificha. Mzee kakificha ndani huwa lazima anampa Msumbatale. Jumuiya ya wafanyabiashara, nyinyi ndio wadau muhimu sana. Ni muhimu kwa halmashauri na ni muhimu kwa serikali, ni muhimu kwa TRA. Kwa hiyo kati ya sehemu ambayo tutaikumbatia pia ni nyinyi wafanyabiashara. Hatutataka tuache kama kuna kero zozote bila halmashauri kuzishughulikia. Kero za kwenu na kero zinatoka kwa wananchi kupitia kwa wazee wetu hapa, mimi nitazipa kipaumbele sana, ili kwa sababu lengo letu tuko hapa, tuko tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na tuko hapa kumsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa kero zilizoko hapa zinapomfikia Mheshimiwa Rais, ni sisi hatujafanya kazi zetu ipasavyo. Kwa hiyo tutajitahidi sana kwamba kero zisivuke level hii, zikae level hii na tuweze kuzimaliza. Zile ambazo kubwa zinazidi umri, kuna viongozi wangu wa mkoa ambao wataweza kuzitimiza. Watumishi wenzangu, nadhani tumeshakaa tukaongea. Niwaambie tu kwamba mtapata ushirikiano wa kutosha sana kutoka kwangu. Kama nilivyotangulia kusema, background yangu hainipi ulimi wa ukakasi kwenu, inanipa ulimi mlaini kutoka kwenu. Sasa inawezekana ukawa unatokea ulimi mlaini kutoka kwangu ukachukuliwa tu poa kama vijana wa mjini wanavyosema. Sehemu ambayo utajitahidi kukaza, nitakaza kweli kweli. Sehemu ambayo najitahidi kurelax, tutarelax. Lakini mpaka sasa hapa tulipofikia tunahitaji kukaza kweli kweli, na baadhi ya mambo twende kwa spidi kubwa. Alipofikia dada Elika, siamini kama kuna kitu chochote ambacho tunaweza tukakibadili, kwa sababu vitu vingi alivyokuwa amevipanga na alivyovifanya, kafanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo vile vilivyoko njiani kama issue ya marathon na vingine, sisi tutaviendeleza kama ratiba ilivyokuwa imepangwa. Kwa hiyo kinachoombwa sana kutoka kwenu ni ushirikiano. Tunakwenda kubana matumizi ya halmashauri. Hakutakuwa na matumizi ya ajabu ajabu. Mtu kama hajafanya kazi alipe posho, haitakuwepo hiyo. Mtu atalipwa kila ambacho anastahili. Na sisi tutakachojitahidi, kitu chochote ambacho kimekuja cha mtumishi kimeelekezwa, mkuu wa idara hana sababu yoyote ya kubana, kutowasaidia wenzake. Unakuta kitu kipo fungwa nalo, lakini tu kwa sababu hahitaji kuwasaidia wenzake anakaa nalo. Sasa sisi hayo hatutakuwa nayo. Lakini pia sasa katika matumizi na katika upigaji, niwahakikishie kabisa wazee wangu na wafanyabiashara na watumishi mliopo hapa, ukitokea umebahatisha umepata milioni 2 kiujanja, ukifika hata ukakaa kitandani lazima jasho likutoke. Sema hii nimeipata, lakini mchakato niliotumia ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo hakutakuwa na hela ya bure hapa. Na wale ambao nimepewa katika dondoo ambao dada Elika atanieleza vizuri, wale ambao wamefanya ubadhirifu kwa ile miradi ambayo imeshindwa kumalizika, niwahakikishie hiyo fedha inaenda kurudi. Sijajua itatokea katika njia gani, lakini njia yoyote ile, Rais wa awamu ya tano alisema kwamba itatokea katika sehemu yoyote ile ambayo inaweza ikatoa. Kwa hiyo hizo fedha tunakwenda kuzirudisha na tunakwenda kufanya tathmini. Msaidizi wangu wa internal auditing atakwenda kunisaidia. Bahati nzuri na mimi ni mhasibu, kwa hiyo itakuwa ni swala rahisi sana kwangu kwamba zile fedha tuzirudishe ili ziweze kufanya shughuli za maendeleo za wananchi. Ninasema haya sio kwa sababu ya kuwatisha. Ninasema haya kulingana na maelekezo sisi tunaopewa na wakubwa wetu. Wakubwa wetu wanatarajia kwamba wanapokuwa wametuleta katika mazingira kama haya tuwasaidie wao, sio kujisaidia sisi. Kwa hiyo swala tunalokwenda kulifanya ni kuwasaidia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwa sababu unafahamu wewe background yangu, lawama zozote zile za serikali huyu inatukanwa CCM. Yaani hakuna namna yoyote ile mwananchi anaweza kwanza kunitukana mkurugenzi wa halmashauri ya mji. Anayetukanwa ni mbunge, anayetukanwa ni mwenyekiti wa kanseli, ni mheshimiwa diwani. CCM ndio inatukanwa zaidi. Kwa hiyo kama sisi tukifanya kazi yetu vizuri, wala utasikia malalamiko ya mbunge, utasikia malalamiko ya mheshimiwa rais, wala chama chetu hakitalalamikiwa, kwa sababu tuko hapa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni watoe wasiwasi kwamba mtapata ushirikiano wa kutosha. Miradi na fedha zote ambazo zitakuwa zimeletwa, tutakwenda kwa spidi inayotakiwa kweli kweli, ili kusudi tunapofikia katika deadline tuliyopewa, sisi tunapaswa kutumia 80% ya muda tuliopewa, miradi yote imekamilika. Na itakuwa ni furaha sana tunamaliza mradi kama ni wa sekondari, labda kwa kutumia force account, tunabaki na balance kwenye account. Ndio utaratibu. Yaani kwamba sio kwamba mradi wa zahanati unaisha au mradi unaisha na pesa imeisha. Kwa hiyo tunakwenda kubana sana, lakini taratibu za manunuzi zote tutazifuata na taratibu za halmashauri zote tutazifuata. Kwa hiyo kwa kipindi hiki ambako tunaenda kukusanya wafanyabiashara, viongozi, tunakwenda kukusanya mapato, tunakwenda kukusanya service levy, tunakwenda kukusanya leseni. Na naomba niseme hapa, Mheshimiwa Mbunge, inawezekana ukapigiwa simu sana kwamba tumesumbuliwa, tunatakiwa leseni, tunatakiwa service levy. Ninaomba mnipe ushirikiano mimi ili halmashauri yenu iweze kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa madiwani, ninajua tunaweza tusitumie nguvu ya kupita kiasi, lakini mimi huwa napenda kutumia akili zaidi kuliko kutumia nguvu. Kwa hiyo tunatumia akili zaidi kukusanya pesa bila kutumia nguvu. Inawezekana tukatumia hizo akili mkapata malalamiko sana kutoka kwa wananchi. Ninaomba mfunge simu zenu kuwapigia watendaji kwamba bwana mmeenda fulani nini, hapana. Kwa sababu halmashauri hii kama Elika alivyosema kwamba tunahitaji kukusanya mapato ili shughuli zote ziweze kwenda, tunahitaji kukusanya mapato, na sisi tutakusanya haya mapato kwa ustaarabu, kwa ustadi mkubwa. Inawezekana hata tunakusanya mapato, mwenyekiti wa wafanyabiashara asilalamikiwe. Tunakwenda kutumia akili, tunakwenda kutumia busara kukusanya haya mapato ili halmashauri iende. Tunahitaji kumaliza miradi iliyopo. Kipindi tunakusanya hizi fedha kutoka kwa watendaji ambao ni wabadhirifu, lakini lazima halmashauri iwe pesa ya kumalizia ile miradi ili mapungufu yetu sisi yasiathiri wananchi. Sisi tujibane ndani humu kwa ndani, fedha zirudi zifanye shughuli za maendeleo. Tunahitaji sasa kuanzisha miradi mipya kutokana na own source, ili mheshimiwa mbunge na waheshimiwa madiwani wakisimama sehemu wanasema kwamba hiki tumekifanya kwa kutumia own source. Own source hatuwezi kufanya kama hatujakusanya mapato. Kwa hiyo wafanyabiashara mtatuvumilia, lazima tukusanye mapato na lazima halmashauri yetu iende. Sisi hapa tuko tayari kwa ajili ya kutatua changamoto zote za wananchi. Kama machifu wangu mtasema kwamba hapa tuna changamoto ya ardhi au tuna changamoto ya kitu fulani, mimi nilivyojifunza tutafanya kliniki hapa. Tunaweza tukatenga kama hata wiki 6 kuanzia tu saa 8 labda siku 2 kwa wiki, tukakaa hapa mimi na timu yangu ya idara inahusika, tukasikiliza kero za wananchi kuzipunguza au kuzimaliza. Unaona, kwa hiyo nyinyi mtakuwa mnatuambia kwamba mwenyekiti yupo halmashauri, mbunge yupo, mkifikisha kwake bwana kwamba tuna changamoto hii na hii na hii, mimi na watendaji wangu hawa tayari tumeshaanza kusikilizana. Tutatoa matangazo, kama kuna kero fulani tutakaa mimi na watendaji wangu tutatatua zile changamoto. Hakuna sababu yote ya changamoto kumfikia mkuu wa mkoa na sisi tupo. Hakuna sababu yote ya changamoto kumfikia mbunge akiwa bungeni wakati sisi watendaji tupo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, mimi nikutoe wasiwasi kwamba changamoto zote zilizoko hapa tutazifanya na tutazitatua, zile ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Zilizo nje ya uwezo wetu tutawashauri wakubwa ili tuweze kulifanya hilo. Watendaji wenzangu, ninaombeni sana ushirikiano wa kwenu. Kuna muda mwingine sasa hivi tutawatumia hata nje ya muda. Naomba muwe tayari tufanye hii kazi ili tukifikisha sehemu fulani hivi tutavishwa mataji wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tegemea ushirikiano wa kutosha sana kutoka kwangu, na kiutaratibu wa halmashauri na tunapokea maelekezo kutoka kwako pia. Tunapokea maelekezo kutoka kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo maelekezo yote atakayokuwa amekuja, na mimi katika shughuli zangu zote huwa sifanyi mimi kwa kukurupuka. Ndio maana hata nilivyokuwa nawaza swala la mapato, mwenyekiti nimekupigia, mbunge nimekupigia swala la mapato. Kwa hiyo tunapokwenda kukusanya yote tunakwenda kuifanya ambayo inaathiri jamii, sio ya kitendaji, hakuna chochote kitachofanyika bila nyinyi kuwa na taarifa. Nitawapa taarifa, inawezekana tulivyoplani sisi, unaona kwamba utajeruhiwa, tutashauriana namna nzuri ya kufanya ili mambo yetu yaende vizuri. Kwa hiyo niendelee kuomba sana kwamba tunaomba sana ushirikiano wa kutosha kutoka kwenu, hasa ninyi wanasiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, saizi wewe tunakuita mwanasiasa, mimi ni mtendaji. Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano kutoka kwako na chama chako. Sisi ni wenzenu. Hii halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ya kwenu nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mna mkataba na wananchi, na wananchi walioelewa mwaka 2020 wakakipatia chama chako ridhaa uunde rais aunde serikali, kwa sababu kama chama chako ndio kimepewa hiyo ridhaa, kwa sisi tunafanya chini yenu. Kwa hiyo tutakuwa tuko tayari kupokea maelekezo kutoka kwenye chama na kuyatekeleza pale popote ambapo unahisi kwamba panahitaji kutekelezwa, sisi tutakuwa tuko tayari kwa ajili ya kutekeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, narudia tena, tutaomba sana ushirikiano wa waheshimiwa madiwani wako. Mheshimiwa mbunge, tutaomba sana ushirikiano kutoka kwako ili tuweze kuiendesha hii halmashauri na shughuli zote tutakazozifanya tutafanya kwa kushirikiana. Ikitokea sisi watatu kuna kitu tumepishana, ninaomba tukutane tena watatu hao hao kama tulivyoanza kupishana, turekebishane, alafu tuangalie namna ya kwenda. Kama tutashindwa, tunamuita wanne na watano. Lakini kama itatokea utofauti wa sisi watatu, tusiingize mtu wa saba naye kuonekana ana changamoto na sisi. Sisi sote ni vijana, kwa hiyo lazima inawezekana kuna spidi zikawa ni kubwa au ikawaje, lakini lazima tuwe tunapata nafasi ya kukaa sisi, na tunapokuja kukaa tunaziondoa tofauti kwanza tulizokoseana ili tuweze kuelewana, kwa sababu ukija umeshikilia hamwezi kuelewana. Kwa hiyo tunaziondoa tofauti, tunakaa watatu, kama tutamuita wanne mwenyekiti wa chama au mheshimiwa DC au nani. Lakini mimi kama mwenzenu ni kijana, sitegemei kama itatokea hiyo ya kutoelewana, ili mradi tu kwamba mimi nitakuwa na mipaka kwa mwenyekiti, nitakuwa na mipaka kwa mbunge, kama mbunge atakavyokuwa kwangu, kama mwenyekiti atakavyokuwa kwangu. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie tena, nikipata ripoti ya internal audit ndani ya mwezi mmoja itakuwa imeshafanyiwa kazi,